Yao ya fedha. Na masanduku hayo yalikuwa katika sehemu za wazi, na watu waliweza kuona kwa urahisi kiasi cha fedha kilichotiwa na watu. Hata wale waliotoa nyingi waliweza kuvuta macho ya watu juu yao. Yesu aliona jinsi baadhi ya matajiri walivyotoa fedha nyingi, lakini mjane maskini alitoa kiwango kidogo sana, hata kisingekuwa na thamani ya kununua kitu katika soko la mahalia. Lakini Yesu aliangalia zaidi jinsi watu walivyotoa sadaka kuliko kiasi chake. Yeye aliona kwamba mjane alitoa zaidi kuliko wengine wote, kwa sababu alipima thamani ya sadaka kwa kadiri ya mtoaji alivyomuumiza. Moyo wa kujitoa kweli, wala si kiwango cha pesa, ndicho kilicho kitu cha thamani katika ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, Mungu daima tunapotoa sadaka au tunapojitoa sadaka, anaangalia zaidi kiwango ulichobakiza, sio kiwango ulichotoa. Kiwango ulichobakiza na umebakiza kwa ajili gani? Ndugu zangu, lazima tujijenge na tuhakikishe tunajiweka katika mazingira ya kuendelea kujitoa sadaka na kutoa sadaka inayompendeza Mungu. Sadaka lazima iume, iume. Kwa sababu hiyo, huyu mjane tukijifunza kutoka kwake, ametoa sadaka inayouma kwa sababu ametoa vyote alivyokuwa navyo. Anamthamini Mungu kupita chochote. Ndiyo maana unaona utoaji wa sadaka pia unaendana na kusahau nafsi yako na kukumbatia nafsi ya Mungu kama mjane huyu alivyofanya. Kumbe hata nasi lazima tujitahidi daima kusahau nafsi zetu kwa ajili ya kutoa sadaka, kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka. Sadaka yetu tunayoitoa kama haiwezi kutuumiza, kama haiwezi kuuma, kusema kweli hatutoi, itakuwa tulichokitoa sio sadaka. Tutakuwa tu tumeingia kwenye mstari ya watu wanaotoa sadaka ili basi na sisi tusionekane tubaki tumekaa. Hili linaonekana wazi hasa zaidi kwa wale wanaotoa sadaka zao wakiwa wanafikiria mambo mengine, mfano unywaji pombe na mambo mengine ya starehe. Utakuta anatoa sadaka kidogo, anabakiza kiwango kikubwa kwa ajili ya starehe, lakini kwa ajili ya Mungu anatoa kidogo. Hili ndilo lilomuinua mama mjane mbele ya Yesu na kuonekana ametoa sadaka kubwa kuwapita wote waliokuwepo pale na waliotoa sadaka, hata kama wametoa kiasi kikubwa. Nimekwisha kwambia ndugu mtazamaji, Mungu zaidi anaangalia kiasi ulichobakiza, sio kiasi ulichotoa. Na jambo hilo ndilo linamuinua pia mjane, anaonekana ametoa sadaka safi, sadaka inayompendeza Mungu. Nasi tujibidishe daima kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka inayompendeza. Katika tafakari hii ulikuwa nami Father Pamphilus Kitondo John, paroko wa parokia ya Ntungamo, Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara. Nawatakia siku njema yenye mafanikio tele. Tumsifu Yesu Kristo.